Okay, so guys, this is Zablon Loy Show.
Yes, karibuni sana, karibuni sana kwa wale ambao hamjafika, karibuni sana.
Yeah, karibuni sana.
Leo tuko na wewe hapa.
Yeah, tuko na Mr.
Ngoja ngoja niwageuzie kidogo nione pia sasa kasema tukuone.
Ya YK hapo hapo iko sawa.
Hii itakuwa recorded na itaenda pale YouTube.
So, yeah.
Na unajua ni kwamba ni muda nimekuwa nikikutafuta sana.
Okay. Hiyo ni poa. Yeah.
Unakumbuka kuna wakati ulikuwa unatoka nyumbani nikasema huyu jamaa namtafutaga sana, mbona namuona kama vile anakuja sehemu zangu.
Okay.
Akasema nitakutafuta tupige story moja mbili tatu, uambie watu unaitwa nani, umetokea wapi, unafanya kazi gani kwa sasa, sababu hayo ndio maisha watu wanaotaka kusikia na ndio vitu ambavyo vitamotivate mtu mmoja watu wawili in future.
Okay, haina. Okay. Ni ukweli, yeah, ni ukweli, yeah, sure.
Kwa hiyo kwa jina unaitwa nani exactly?
Okay,
Si jina la TikTok.
yeah, okay. Kwa majina naitwa John Chege. For those who don't know me, my name is John Chege from Nairobi, Kenya.
Ndio,
And I'm a Kikuyu.
ndio, ni muda wa nyumba.
Ukisikia tu hizo majina za Mkikuyu. Yeah, ni mudu wa nyumba. Okay, so lakini jina Young Daddy ni jina tu ya utani hapa, but I am a young daddy because I have two daughters.
Ndio.
Okay. And I'm a single dad as well. And I'm proud to be a single dad.
Safi.
Okay.
Kazi unapiga kazi gani kwa sasa?
Kwa sahi, me I am a cashier by professional.
Ndio.
Yeah, and that is the job I'm doing for now.
Kabisa.
Yeah.
Kuna swali liliulizwa na mdada mmoja akauliza, je, kwa nini upendi kuwa na mtu? Kwa nini unapenda kuwa single na unajiita single daddy?
Okay, najiita young daddy, but kwa sahi mimi ni single dad. The main reason why I'm a single dad is between me and baby mama, it happens, shit happens. Okay, so tukadepart. For now, I'm enjoying the life of single dad.
Ndio.
You know, it's very bad sometimes as a man. Umri niko nayo, mtu akuulizange maswali za like unafanya nini, umekuwa ukifanya nini, na wewe ni mtu mzima. So mi yeah, uko na ndevu zako zinameamea hapa, msichana hapa nakuuliza sijui nini nini, ni vitu zingine zinatukera, unaona?
Uko na mandevu zako. Ndio.
So mi nakula nafurahia venye mi ni single dad, hakuna mtu tunasumbuana.
Kuna watu wanasemaga single mom waheshimiwe.
Yeah, waheshimiwa.
Wewe unasemeje kuhusu single dad?
Okay, tukikuja, yeah, I am proud to be a single dad.
Sababu wewe ni mmoja wapo na uko proud na
Eh? So the thing is that what I can say about single dad is pia warespectiwe pia. Kwa sababu you know there is some ladies huwa wanajudge sana single daddies, kila saa wana makosa ni yetu.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio tumefanya wakakuwa maybe single mom, yeah, single mommies.
Single dad, single mom.
But pia hao wanachangia. Let's say like wacha tu niguzie story yangu kidogo na muendelee kutap tap screen guys. Oh.
Ona tap tap screen pale TikTok tafadhali.
Yeah,
Tap tap screen na mfollow hiyo jina la Zablon Loy Show pale TikTok na pale YouTube tafadhali.
yeah, Zablon Loy Show pale YouTube. Yeah, so mi nitaguzia kidogo about my story, what happened little.
Ndio.
Sitafungua sana uwazi.
Mwazi.
What happened is like I trusted my baby mama as well.
Ndio. Ndio.
Okay, as a guy working here in Gulf, I trusted my wife back home.
Ndio.
Whatever I'm doing here, I'm doing because of my wife and my kids as well.
Ndio, kids for the family.
Yeah, for the family. Okay, and that's why niliamua kutoka Kenya, nikacha hizo shughuli nilikuwa napiga, nikuje niwatafutie.
Ndio. Ndio.
But she decided to do something iliniuma, whereby hadi wa leo mimi sitaki kusikia story za mademu aba, yani siwezi date mtu ako Kenya.
Ndio.
Yeah, you can be working here but unatuma pesa mtaani lakini wanakula na msee mwingine. Unaona? Ule madam umemweka fiti, hakuna kitu anakosa.
Ndio.
Na ile hiyo ndio ile some of us men we don't talk but inatuma tu ndani yetu.
Inakukula.
Yeah, inakukula day by day but you don't talk.
Na ni wasee wengi wanapitia hiyo circumstance.
99% wanaume wako huku Qatar wapi? If kama yeah, Gulf countries, if kama mtu anaweza kuja tu afungue roho yake akwambie the main reason why my name is young single daddy ni nini ilifanyika, you can cry.
Gulf. Oh. Au kwa nini naishia kwenye pombe?
Yeah, vitu
Au kwa nini naishia kwenye kuvuta bangi au madawa ya kulevya?
yeah, so you have to understand the story ya mtu. So usikae tu chini ujudge mtu na hujasikiza story yake.
Kuna quote moja naionaga kwenye live zako sana za TikTok.
Okay.
If you don't respect single mom, don't even respect me.
Don't even respect it. Yeah, sure, that is my motto.
Kwa nini?
The main reason why I respect these ladies as
Na mostly the one who in Saudi because I know.
yeah, Saudi Arabia, they are my true followers and I love them.
Yes. Yes, kabisa.
One thing that I respect single mommies ni watu ambao wamejituma, si watu wametumwa, ni watu yeah, ni watu ambao waliachwa na wanaume ambao waliogopa majukumu.
Ndio. Ndio. Ni watu wamejituma.
Ndio.
But they decided to stand up with their kids.
Kinywaji yetu isije kanani, piga kinywaji usije ukakaukiwa na eh?
Yeah.
Na Pepsi please, Pepsi fanyeni ile kitu, Pepsi by Ren please. Free advert.
Yeah, na mna follow Zablon Loy Show.
Ndio, ehe.
Okay. Yeah, nilikuwa wapi?
Kwa nini una respect wa mama Saudi Arabia?
Yeah, the main reason why me na respect single mommies, na ndio nikakwambia ni watu wamejituma hata kuliko some men.
Ndio.
Unajua mwanaume kukuzalisha, kukuachia watoto wawili ama watatu, alafu ka make decision yako kukuja Gulf kutafuta, huo ni mwanamke ambaye amejituma.
Ndio.
That's why I respect them.
Ni mtu aliyejitoa akasema for good for worse, lazima nikatafutie watoto
Yeah. For good for us, mimi nitaenda hiyo Saudi watu wanauliwa. Akasahau ule mwanaume na akajituma kuliko wanaume.
kabisa.
So that's why hiyo ni kitu moja inafanya na respect. I respect you so much, single mommies, team girl, I respect you from inside my heart.
Ndio. Kabisa. Kuna swali jingine mtu aliuliza pale, ngoja nilitafute hapo kwenye kinunuzi hapa.
Yeah.
Aliuliza ni kwa nini mapenzi hutaki kuyasikia?
Mapenzi mimi sitaki kuyasikia. The main reason why hii kitu, yes, I do joke with them and they know me I'm a joker as well. But tukikuja behind the tent, ile kitu mimi nilifanyiwa na baby mama na ni true, yani nasikianga tu uchungu. So mimi trust mapenzi sana, haiko ndani yangu. Kwa sababu naonanga nikidate mtu, it's like I will pass the same thing. But they always tell me we are not the same, young daddy. Huyo ndio alikufanya hivi.
Of course watasema hivyo, lakini at the end of the day unajua maumizi inatoka kwako.
Yeah. Inatoka kwangu.
Na kwangu mimi kama mimi, sababu mimi ni baba ya watoto watatu vijana na nimeoa bibi mrembo sana anaitwa Diana Gathoni Mwangi au Miss Diana, ukienda pale utampata.
Okay. Yeah, sure. Okay. Okay.
Naweza nikakushauri nikakwambia ni kweli wanawake wote si sawa.
Ni kweli.
Wanawake wote hawawezi kuwa the same wakaku heartbreak. Lakini wewe kwa wewe kama wewe utaweza rudia tena long distance. Hiyo ya kwako utarusha tena ndege.
Ile kitu mimi I will never, I will never, I will never.
Sababu kilichokupata huwezi kirudia.
Siwezi, siwezi, siwezi tena. Siwezi, yani mtu ako Kenya, mimi nasemanga hata heri ni date house manager ambaye ako ndani ya contract.
Ndio.
Mtu ambaye mimi najua ako hapo ndani.
Siku moja utamuona in one month.
Staki, hiyo staki. Yani ile kitu nilionanga ilibaki kwangu ni kama kidonda. So I would rather date a girl mwenye mimi najua ako hapo Uarabuni kama mimi, lakini si mtu ako Kenya.
Kabisa.
Unajua? Yes, if kama kuna mtu anatrust mwenzake, it's well and good, but long distance is a red flag to me for now.
Sawa. Tuachane nayo.
Yeah.
Unajua unawaambia sana wadada wa pale Saudi Arabia wawe respected.
Yeah.
Unawapa changamoto gani ili waweze kusave nyumbani? Waweze kusave na si kusave kwa kutumia mabwana zao ambao wanaweza wakachukua ile ile wakaenda kutumia na wanawake wengine.
Okay. Okay.
Kusave kama wao in their own account, in their own telephone number on M-Pesa. Unaweza ukawaambia nini?
Okay, one thing that I can tell Team Saudi Arabia, Team Gulf, it's all about if Kenya, if there is a circle that you trust.
Ndio. Ndio.
Like me, kama mimi Young Daddy, I am 100% sure if kama leo kunaweza fanyika kitu hapa Bahrain, tuambiwe Wakenya wote waingie kwa ndege, mimi akaunti yangu iko loaded, bro.
Ndio.
Nimefanya, yeah, niko na sacco moja pale Kenya hata inajulikana sana, inaitwa Caritas Sacco.
Unaenda Caritas hapo.
Yeah, hii sacco ukisave nayo miezi 6 unapewa loan times 3 ya Kenya umesave.
Kwa kama una 300 unakuwa 900.
Unapewa 900. Unaona? Lakini siwezi sema haswa mimi wako na zangu ngapi.
Hapa.
Target yangu as a man, and that's why I keep on adding contract juu ya contract.
Kabisa. Ni contract juu ya contract.
Contract juu ya contract, yeah. Nikirudi pale Kenya, ile sacco yangu kwa sababu nimesave nao kama miaka 3.
Ndio.
Na kitu nimesave pale, hata sasa nirudi Kenya within one week, niandike tu barua, watanipea kama Kenya nimesave watanipea kama 3 million.
Ndio.
Okay? And that is my target. Nitaenda kwa mahali mimi najua shamba zinauzwa, a genuine company yenye wanauza mashamba kama Hodari Homes, Optiven.
Au Optiven? Ndio.
Yeah. So mimi nitaenda pale na 3 million yangu, waniambie hii ni uwanja tunauza 50, maybe let's say maybe like 50 times 100.
Ndio.
That is 500K.
500K.
Nitapatiana, nibaki na 2.5 according to my savings.
Waamue kujenga mahali.
Yeah, niamue kujenga mahali. My dad is a mason, anajenga manyumba. Nitaambia tu mzae, hii 2.5 dad nimekuachia kwa account yako, do something about my house.
Ndio.
Sababu I need like a three bedroom.
Akujengeka mahali, uwe na sehemu yako, watoto wako wana sehemu yao kabisa
Anijenge kamahali at least niwe na, yeah, exactly pale, yeah, at least ati nikienda next time vacation naenda kwangu natulia. If one day, one time, inshallah, I will come to marry again.
kabisa,
I don't want to marry nichukue msichana wa mtu tuende kwa father ya rental house.
mpeleke kwa fadhe
I don't like that.
kabisa.
Sitaki ile mzozano ya wamama pale kwa ploti. Nani amechukua pegi yangu?
Na amefanya hivi
Eh, nani amezima stima? Nani? No, I don't want that. I want to settle with my wife down.
down kabisa,
Mahali ambapo kunaitwa kwetu.
nyumbani kwenu
Yeah, bibi yangu hataambiwa tumemuona amefanya amevaa matambara. Akivaa matambara amevaa kwangu ndani pale kwa bungalow yangu.
kabisa.
Unaona? So that's why I'm doing all that. I'm doing my best to do saving. Then when I go back home, I'll do something big. I'm not just here in Bahrain just to waste my life.
Kwa hiyo unaweza mwambia mama ambaye ako pale Saudi Arabia, jamaa aliyeko pale Saudi Arabia, aliyeko hapa Bahrain, aliyeko Gulf, nchi yoyote, saving is very important.
Yes. So, yeah, so the thing is that no.
Na si atume pesa kwa mtu, sababu that's the very bad thing. Kuna watu wanalia sana, ametuma leta analipwa 100 BD, anajifinya anatuma 70 au ka 60, 2 years contract, akienda nyumbani anajipata kuna zero.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah. Ni ukweli.
Asifanye the same mistake.
Yeah, hiyo ni kitu moja nitawaambia. Wale mademu mko hapa Gulf, wanaume.
Ndio
Unajua pia kuna some ladies wanakula wanaume. And I always say this thing.
kabisa, eh?
These ladies wako na watoto.
Kabisa.
They have kids. Lakini once anakula pesa yako, hata kwambia brother, mimi niko na mtoto. Hana kazi yako.
Hapana,
Hautapata demu anakuambiaje bro? Eh, niaje bro? Eh, si hata ufanyie mamako kitu. Hautapata. The thing ni wachache sana ukisikia demu atakuja through akwambie, "Hey, young daddy, vile mimi naona unafanya.
ni wachache eh. Fanyie madeka kitu,
Fanyia madhe," hata kuambia. These ladies, na si kwa ubaya, they are my followers. I respect them.
ndio
They have kids. They are here because of their kids.
kabisa,
But hata nimtumie thao 10, if kama ni mtu ako focused, ataniambia, "Young daddy bana, na watoi wako wanaendelea aje?
wamepata kakitu kulipia shule
Yeah, umewatumia kakitu, ukinitumia kakitu." Something like that. Takuwa tumesaidiana sana.
kabisa
Lakini usikule tu pesa ya mwenzako tu hivyo hivyo bure. Try to advise, give advice. Niambie kama mimi huwa nawaambia if kwa watu kama watu 35 mko hapa, if you see something bad with me, just come to my DM, niambie, "Young daddy, hiyo kitu nafanya hapa kwa hiyo platform haitubambi bro."
kabisa, na
And I will change. Mtu ni kubadilisha, ubadilisha mtu, you can change, yeah, taratibu.
taratibu, slowly by slowly, kama sasa hivi nilivyokuambia, kuna siku itafika tu utapata mtu na maisha itaendelea.
Yeah. Maybe inshallah, I will come to marry again maybe 2027. 2027, yeah.
2027, miaka 4 ijayo ni mtu kutoka Gulf au kutoka wapi itakuwa, inshallah
Yeah, ijayo. Sina haraka. Inshallah atakuwa mtu ametoka Gulf. Hiyo nao niko sure bet ni Gulf.
kabisa. Je, kama kuna mtu aliuliza, hili ni swali mtu aliuliza, kwa nini hauko hata na mtu ambaye ako on the cloud? Unajua kuna wale watu wanakuwaga on cloud, umemwacha mahali
Okay, saa hii mimi sina mtu yoyote ambaye anaweza sema asimame aseme mimi tuna date na Young Daddy.
au Young Daddy anatumiaga love messages,
Hakuna, hakuna, hakuna. Na kama iko ni labda ni yule mtu anaweza tunasemanga
sugar coat, sugar coat.
sugar coat. Kwa sasa mimi sina mtu. Wale ile kitu iko crush, macrush wako wale wanasema, "Hey, Young Daddy, tunaweza vibe, we can do this, we can do this," but I'm not dating anyone in this platform.
Safi.
Yeah, sure.
Kuna mtu anauliza hiyo sacco yako nipe link au niambie inajiteje?
Okay, so hii sacco, I always say like this, eh? I always say like this. Mi napenda kusaidiana.
Ndio.
Siwezi taka, sometimes I tell these guys, mi nikirudi pale Kenya, nitawaita sherehe, mchafue nyumba yangu, wamama wataosha. Huko ni kwangu, si rental house.
Si rental house.
Mkuje mkule nyama, tukifungua nyumba, watu wa pombe, tutaosha. Kwa sababu ya nini? Nitakuwa nimefanya saving.
Ndio.
So ile sacco yangu, hii sacco inaitwa Caritas Sacco, iko under Catholic Church.
Ndio. Na iko upande gani exactly ili watu wajue?
Haya, ukienda pale Dandora, Thika, Kiambu iko.
Kiambu iko.
Ukiulizia tu church yoyote ya Catholic hiyo sacco utaambiwa.
Safi.
They are very well known. Na nimesave nao miaka 3, they have my money, my mom, watu wetu tunasave kwa hiyo sacco.
Na ukienda hapo unaonyeshwa una balance shilingi ngapi na unaweza kuchukua shilingi ngapi.
Okay, for example, yeah, for example, sasa ni usiku.
It's openly.
Nikichukua simu yangu hapa yenye mimi na huwa na save nayo nikiwa hapa Uarabuni.
Yeah.
If kama nataka kujua balance yangu sahi sahi, kwa sababu nikifanya saving naandika nimesave 320.
Ndio.
So kama kesho asubuhi tukiwe na wewe, Nitatuma message, "My name is John Chege, member 3 something, I want to know my bank account balance." Within 5 minutes message inakuja kwa WhatsApp, "You have like this and this." Hakuna ukora iko pale.
Safi. Hakuna ukora iliyoko na hakuna mtu aliyekoro.
Yeah, hakuna.
Na kuna sacco zingine ambazo kuna mtu ambaye alienda Uarabuni akasema naenda Uarabuni kwa ajili ya kununua shamba, lakini mashamba yamekuwa yanauzwa na kila mtu na huwezi amini nani anauza shamba liko true and genuine.
Yeah. Okay. Yeah. Ni ukweli, ni ukweli. Yeah, sure.
Wewe unajua plug yote anaweza plug msichana aliyeko Middle East anunue shamba yake Middle East au hapana?
Ah, sina habari, but
Lakini mtu anatakiwa ajiendee mwenyewe.
mimi siwezi wa advice ati watumane kununua shamba. Shamba si mandazi.
Si mandazi.
Na before ununue shamba, back what?
Ndio.
Mimi siko kwa hii platform kuaibisha mtu.
Ndio.
Kuna siku nilibuy shamba Thika Makongeni na kampuni moja inaitwa Gakuyo Real Estates.
Ndio. Ndio.
That time nilikuwa Kenya.
Ndio.
Nilinunua uwanja yangu pale Thika, Thika Makongeni nikabuy uwanja, lakini kukatokea fracas, mambo mingi mingi.
Ndio.
I think watu walisikia story na Gakuyo Real Estates, nilikuwa nimenunua shamba but ikakukaenda vile kulienda na nikasahau na shamba ikaenda, but nilienda nika claim nilipewa pesa yangu.
Na shamba ikaenda. Oh, walirudisha hela kiasi.
Kuna pesa, yeah, nilipewa pesa. So mi hiyo sacco, mi watu naamini sahi na nimejaribu kuwafuatilia sana, nao ndio watu nitanunua nao shamba inshallah. Ni Hodari Homes. Hodari Homes ama Optiven, yeah.
Okay. Optiven. Optiven naweza kukushauri sababu nimenunua nao na ni watu genuine.
Okay.
Unaweza ukanunua hata ukiwa hapa, ndugu yako akaenda Optiven akakujaza jina lako, akamaliza kujaza jina lako, akakwambia shamba inaenda kiasi hiki na yuko sehemu fulani, na akaenda akafanya all research, ukaanza kudeposit 20K yako maybe for one year and a half.
Okay. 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 Yeah.
Ukimaliza ukalipa 60, na share tulilipa 60K au 40K ya title deed within 30 days, title deed kwa mkononi mkononi.
Okay. Yeah.
So that's how easy it is, kwamba ukienda na Optiven ni watu wako open.
Na okay. Yeah, hata my big brother because yeah, si unajua bro wangu, yeah, bro wangu ako hapa Bahrain, amenunua na Optiven.
Najua George amenunua na Optiven. Yeah,
Na aliniambia pia, kaniambia Optiven pia wako fiti, yani wako right na wako legit.
kabisa.
So, nikirudi mtaani I'll see.
Utaangalia na utaenda.
Yeah, I'll see. So long as what matters a lot is what you have in your account.
Ni recommendation.
Yeah, if you have money, pesa ndio kila kitu.
Of course pesa ndio kila kitu na ndio maana tuko hapa.
Yeah, na ndio maanake ndio maana tuko hapa. So mi nikirudi pale mtaani niko na hiyo sacco, niende pale niambie nataka milioni 3, they will give me.
Kabisa.
Nitaenda pesa yangu iko kwa account, nione uwanja unauzwa wapi, ninunue uwanja ya 500K, 2.5 nitachia my dad. I trust my dad very very well kabisa.
Of course lazima you trust your dad because hata watoto wako watakutrust in future.
Mi nitachia mzae. Yeah, so mi nikiachia mzae uwanja na 2.5, 3 bedroom imeisha.
Kabisa.
Nimepiga hesabu yangu smart and that's why mukanga nikiongeza contract juu ya contract. 3 bedroom imeisha iko sawa, 2.5 iko sawa bro.
Kusafi.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa anauliza kati ya siku ukitaka kuoa, ni swali la kizushi, usiseme utaweza kuoa mtu ambaye ana mtoto.
Yeah. Yeah, ni so hamna shida. No, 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 hamna shida. I love that. Siwezi date dem hana mtoto.
Ah, kwa hiyo wewe kwako huwezi date demu ambaye ana mtoto.
Hiyo nayo ama
Kuna mademu wengi sana watapiga makofi hapo wakisema congratulations.
no, hiyo wanajua, they know, they know. Mimi siwezi one thing that mi siwezi date dem hana mtoto.
Yeah. Nakusikia ukisema kwenye live zako hata gari iliyoenda kilomita ndo nzuri.
Yeah, mi napenda sana mademu wako na watoi, hata wakuwe wawili, mi sina issue. Most of the cases I get myself whereby mi naenda kwa live za watu nasikia wanaume ati hey, mimi siwezi oa demu au ndio wako bro.
Hao ndo wako.
Ukitaka demu hajazaa labda uende kwa gate ya high school usimame hapo uchukue. Lakini hakuna jinsi ingine.
Otherwise hakuna jinsi nyingine.
Mi nikipata tu demu ako na mtoi mmoja, watoi wawili, so long as there is respect, hamna shida, tunalea. Kwa sababu pia mimi niko na watoto na wasichana wangu wawili. So ule mimi dem tutachukuana hiyo
Na labda wana wawili, labda wanaume, hakuna kuzaa tena, mko full complete family.
hamna shida. Kuna wanaume, yeah, kuna wanaume kuna mademu nasikianga wanaume wakiuliza ati yeye au watu wako how old. Hiyo haimatter kwa maisha. What matters a lot bro is all about ile kitu mama ya ule mtoto
Analeta kwa ataleta guide kwa watoto.
ataguide wale watoto. Hata mtoto akuwe ni miaka 20 bro, ile kitu ule mamake atamuelezea, amwambie huyu, unaona huyu ndio baba, if you need anything ask this guy. Huyo mtoto na akili zake atajua huyu ndio provider.
Huyu ndio provider.
Yeah. So hiyo story ya hii story ati yeye mimi wanaume ati siwezi oa demu ako na mtoto kwa miaka 15, huyu atakupiga, atakupiga aje?
Huyu ndio kichwa cha jamii.
Kitu ina matter a lot ni ile kitu imetoka kwa mdomo ya mamake. Mamake akaambia huyu mtoto iko hivi na hivi, if kama unataka kitabu ya shule, unataka kiatu, huyu kuanzia leo ndio utakuwa unaitisha. Huyu mtoto atakurespect. Another thing mimi husema, huyu mtoto mimi kwangu, mimi personally kama Young Daddy, if kama nitapenda demo kwa na mtoto, huyu mtoto nitamwonyesha more love.
Kabisa.
More love, kumuonyesha mimi ndio nasema, mimi ndio naweza kupea kenye unataka.
Ndio naweza kupa unachotaka.
If huyu mtoto kama ni hawa watoto outgoing,
Of course.
nitampeleka kama ule mtoto wangu
Kama mtoto wako au unapeleka ukiwa wote.
wote. Yeah. Another thing, ile kitu mimi husema, if kama nitaoa dem akuje aonyeshe watoto wangu madharau. Unajua kuna wale mademu ukimuoa umlete kwako apate uko na yeye, like me I'm a single dad. Anaangalia watoto vibaya, maybe amewapiga. Hiyo mimi hatutakalishana kwangu. Hatuwezi kalishana ukuje unanipigia mtoto na nimekuweka pale. Unajua tumesikia hizo.
Na maisha yamebadilika.
Yeah, mtu yeye amepigwa nini, baba amenichuna, amenipiga leo sijui. No, hata mimi nitafikiria, oh, inaweza kuwa ni ukweli. And that is the thing. Yeah.
Safi sana. Unajua bro, tumeongea sana na nimeshukuru sana kwa wewe kuja, na kuna watu ambao sasa, kuna mtu ambaye ako pale Kenya alikuwa na miaka 3 iliyopita, mlikuwa mpo naye mna hustle mtaani, wakati labda uko unagata 5K kwa mwezi inakuwa ni shida.
Yeah. Yeah.
Unaweza mwencourage nini? Na mtu ambaye hajapata passport na anataka asafiri kila siku anaenda kwa inbox yako akwambia, "Hey, dad, nifanyie mpango, nifanyie mpango." Unaweza mwambia nini?
Okay, so kuna hii kitu imekuwa sana, watu wamekuwa wakikuja kwa DM yangu sana, and most of the cases, kama kuna siku nilipata job hapa baharini na huko nyumbani kuna marafiki zetu, unaambia mtu tafuta passport ikuwe tu kwa nyumba, hata usiumwe na 5,000 ama 10,000 kuchukua passport uiweke kwa nyumba.
Ndio? Passport. Ndio.
Nilipata job, ilikuwa Muharak. Jamaa alikuwa boss alikuwa analipia mtu dem akuje job ya cleaning company nini 1 2 3, analipiwa ndege kila kitu, but ukiulizia mtaani hakuna mtu akona passport.
Anataka umtumie tena ile passport.
Now yeah. Huh? Hao ndio wanatuitisha mamia tano mania, lakini ukimwambia tafute passport hawezi tafuta.
Na passport ni 4 4.5.
Yeah. Huku Gulf tuna sweat vibaya sana. Tunachoka.
Kuna mtu ambaye haelewi kwamba kuna saa ingine tunatumia baiskeli kwenda kazini na kurudi kila siku.
Mimi kama kila siku natumia baiskeli mimi.
Lakini tukifika mtaani tunang'aa, maisha fiti.
Tukifika pale mtaani hakuna mtu anajua atajua Young Daddy ati ako na anaendeshanga baiskeli akiwa huko.
Maisha fiti. Kabisa.
Wengine huko hata kuna best yangu anafanya kwa exhauster. Exhauster maybe hawajui ni ile gari zinavuruta nini kwa choo.
Zinavuta mavi.
Lakini tukirudi pale pale Kenya tumevaa smart sana kwa sababu hakuna pesa imeandikwa ati anaosha choo.
Inaosha choo.
Yeah.
Au choo au kuna inayoonyesha kwamba msichana anafanya kuosha imamu.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo unamwambia nini mtu aliyeko mtaani?
So wale watu mko pale Kenya, mimi kitu naweza waambia, jitumeni pia nyinyi. Kwa sababu kuna wengine tumepata wanatuongelea pale mtaani, kutoka aende huko aliringa, siku hizi hata haongei na watu, haoni watu. Bro, hapa ni kunoma bro.
Acha kuringa, ringa kabisa.
Unajua saa zingine tunafanya kazi na pressure.
Ukirudi ringa kabisa. Na leo unajua kazi zetu hizi tunazofanya, pressure ni mingi kuliko
Tuko. Yeah. Heri uchungwe na mtu kuliko CCTV.
100%.
Sometimes mimi patanga niko job, nimekaa chini nimepumzika. Juu tajiri ako kwa nyumba yake na remote na nini, anachukua simu na ananiambia, "Hello Mr.
Anaangalia tu.
John, I can see you are just sitting down there. Can you wake up do something?"
Na hakuna kitu ya kufanya.
Na hakuna kitu ya kufanya kwa sababu let's say like hakuna customer, mnangoja customer, utafanya nini?
Na kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa, lakini ile pesa yake iko na uchungu. Alafu kuna mwingine sasa ako pale Kenya na kula avocado yake, miwa yake, ametulia, anachana kojaba yake, hey, John Tesrada, hey.
Au anachana.
Unaona?
Nivutie kidogo ya kuamsha.
Nitumie kakitu, nitumie kakitu. Aka kakitu bana kanatoka mbali.
Kuna jamaa nilikuwa naye juzi kwenye interview hapa akamwambia kama unataka ya kutoa loku, nenda kavunje hiyo loku.
Pia hao. Watu fanyeni, watu wajitume, tafuteni passport, kaeni nazo. If kama uko na brother yako hapo, uko na sister yako hapo wenye mnatuona hapa watu 37, make sure mwambie achukue passport akae nayo. Chance inaweza patikana anytime anytime.
Passport ina miaka 10. Kwa hiyo ukichukua leo itakuwa na miaka 10.
Itakusaidia. Okay, like kama mimi nilikuwa makanga.
Ndio.
I used to be a conductor.
Ndio.
Passport yangu nilichukuanga na pesa za makanga nikaiweka kwa nyumba.
Ndio.
But heavenly God aliingilia katikati.
Akasema utaondoka.
Katika harakati yangu ya makanga makanga hivi nilipatana na dem fulani, customer nilikuwa nabeba kila siku.
Ndio.
Na hiyo story mimi nawapeanga hawa watu ndio wajue there is God in heaven. Nilikuwa nikifanya kazi ya makanga, dem fulani alikuwa tu ananijoke, John Terada, kazi iko aje? Akaniambia, huyu dem akaniambia, you know what? Siku moja ndakutoa kwa makanga.
Na ile kiburi yetu ya makanga kwamba "Ah, wewe sister wachanga stories za jaba pia wewe utanitoaje kwa makanga?"
Unamwachanisha.
Yeah, it happened. Akaniambia nipe namba yako, maybe after 2 months mimi sitakuwa Kenya na nitaenda siku moja nitakutoa kwa makanga. Basi kaambia sister wa kuanga na za ovyo wewe enda za.
Yaani ukamwachia namba au ukamwachia?
Nilimwachia namba. So after 2 months like this akanipigia simu nikiwa tu huko Kenya na niko tu tao beba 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 beba.
Mdhuru au wapi?
Ah, tao CBD.
CBD.
Yeah, CBD pale Nairobi, Kenya. Akanipigia simu, akaniambia ni aje, kuna Mwarabu atakupigia simu, utafanya interview kidogo, mwambie ushaikuwa waiter nini, na sijaifanya waiter. Aya, kesho yake asubuhi nikapigiwa na Mwarabu. Nishaamka asubuhi pale tao, kelele ni mingi.
Kelele mingi.
Mwarabu akanipigia simu. Ule demo alinishikanisha by the way. I'll never forget that girl. Mwarabu akanipigia simu. "Hello, you are Mr. John?" "Yes, I am Mr. John." "Have you ever done hospitality?" Hospitality. Unajua sasa sikujua.
Yaani hospitality ni the same na waiter.
So nikashindwa sasa ule demu kwa akili zangu nikasema ule demu alinitupanisha. Mimi sijaifanya hosi. But kitu naniambia kwa akili hospitality. Hospitality ba kuna mahali tulisoma hospitality. Oh, nikasema yes. So ilinikuja kwa akili hospitality ni story na restaurants whatever hizo.
Kwamba na mahoteli nini?
Nikamwambia yes, I have ever done. Do you have experience? Nikamwambia yes, I have, I have, I have. Yaani vitu mingi kwa sema ni yes.
Kwa haraka haraka.
Lakini makanga wengine wananiambia, wewe sasa umepata kazi. Hakuna siku utapiga gari za wenyewe mbavu.
Ni walikuwa wamekuonea mbali kwamba unajua maono ya Mungu.
Yeah, so after one week
Na wewe utapiga gari za watu mbao.
kupiga gari za watu mbavu. Unajua ni vibaya sana, ha? Kupiga gari za watu mbavu. Ati beba beba. Okay, so nikafanya tukaongea na yeye, akanilipia kila kitu. Asubuhi yake akaniambia, do you have this one you call M-Pesa there in Kenya, M-Pesa? Alienda kwa bank akanitumia. Alinitumia I think 100K Kenyan money.
100K.
Yeah, nikaenda medical nini, akaniambia enda ununue mavitu, yani ununue bags whatever, vitu zako za kujipanga. After one week you will be here. Na ikafanyika hivyo.
Mambo ya Mungu.
Kufika hapa Bahrain mimi nikafanya hiyo waiter, nilifanya waiter wiki moja. That is back I think 2019 mwanzo kwenye nilianzia. After one week ule bosi akaniambia vile una perform wewe nataka ukuwe cashier. Cashier naye nikasema pale Kenya.
Ulikuwa kanisa, ulikuwa ushakuwa kashia kuokota mbaya.
Mimi nilikuwa kuokota kwa makanga. Cashier pale lazima ukuwe na Kenya umesomea, umeenda uni, umesomea ukuwe na grade A, B, C huko ndio ukuwe cashier. Nikamwambia it's okay, I will try my best. Nikafundishwa cashier, nikajua, nikaambiwa hii pesa ya Saudi, kishika ya Saudi, Msaudi akikuja hapa Bahrain akupe 100 riyal, hiyo ni 10 BD.
Hiyo ni 10 BD.
Ukipewa 50 hiyo, yeah.
Hiyo ni 500.
So nikafundishwa kila kitu na nikakuwa cashier. Hadi wa leo mimi ni cashier tu na deal na pesa. Msaudi akikuja nipatie ya Saudi nampea change. Wapi akitoka hivyo.
Hivyo maisha yanaendelea.
Na hivyo hivyo ndivyo God aliingilia. Na msisahau ya kwamba wale mna watch watu 42. Ule Mwarabu hakunidai kitu yoyote.
Yaani ile 100K ilikuwa kama go ahead.
Aliniambia according to vile umekuwa ukifanya kazi kwangu umenifurahisha. Ile pesa ati unirudishie, usinirudishie. Umetengenezea restaurant yangu pesa mingi kuliko yenye nilitumia kwako.
Sababu unajua uaminifu uliweka.
Yeah, nilikuwa mwaminifu.
Fear of God.
Yeah, even sometimes alikuwa ananichukua kwa gari yake, anaacha the other workers, ananiambia twende tukakunywe coffee.
Yeah.
So I was working, bado Wakenya hatupendani. Let me tell you the truth, Wakenya hatupendani.
Na hiyo ndio ukweli.
Na ni ukweli kijiko,
Ukweli iwe ukweli. Wakenya walioko Gulf tujifunze kupendana.
hatupendani. Aki utu, okay.
Utukufu kwa Mungu.
Okay, so watu mnamtap tap screen and make sure you follow Zablon Loy Show. So Wakenya hatupendani. Tulikuwa tunafanya na Wakenya.
Ndio.
And I'm sorry to include tribe. Kuna Mkamba tulikuwa tunafanya naye kazi.
Hakufanya ile kitu ya Ukamba.
Ay, ule Mkamba akiona tu nimeitwa na boss, anaumwa na ni mwanaume mwenzangu. Kitu imefanyika, shit imefanyika na ni mwanaume mwenzangu jo, anaenda naambia boss ni sijui nini, but huyu boss anamwambia John is always active. Stop making your own kijana anaharibika jo. Ikabaki yule kijana hadi amefutwa job. Boss akaniita kando akaniambia, huyu Mkenya mwenzako huyu hakai hapa.
Huyo anaenda.
Mbona ananipea tu stories za jaba jaba na mimi naonanga kila kitu iko Sawa, nini nini. Na kaondokea hivyo. Sasa juzi, unajua hayuko hapa. Juzi huo and I have to say it. Ameja ako kwa DM yangu kila siku.
Mazee nitafutie ni aje.
Jonte, Jonte, mambo imekuwa mbaya, nitafutie job. Naona ni kama nitarudi Kenya. Imekuwa na ni mtu alikuwa pale tulikuwa tunafanya naye before. Alikuwa ni mtu mbaya kabisa. So, wacheni wa Kenya tupendane, tukue watu wazuri.
Onyesha love. Usipoonyesha love, love haitaweza kuja kwako.
Yeah, show love, show love. Ukiona Mkenya mwenzako, hata nyinyi house managers, I always tell them. Na
Analeta house manager mwingine Mkenya, wanaanza kugombana pia kwa nyumba au Mfilipino.
wanaleta house manager, yeah, house manager Mkenya ameletwa kwa nyumba yenu, unamwangalia vibaya ama unamuongelea kwa ya ugomvi.
Mchanue, mchanue, mchanue.
So nyinyi wa Kenya mko hapo house managers, usidharau Mkenya mwenzako ambaye umempata kwa hiyo nyumba. Usijione wewe kama wewe ndio kusema kama house manager wewe ni Mkenya. Kuna Wakenya wengine mko na roho mbaya sana. Ukipata kama Zablon ameniita hapa kwake, Zablon mimi maybe niende kwa kampuni yao, ananiona mbaya, anaambia manager vitu fani fani. It doesn't work like that. Kama mimi ni mbaya, niambie mimi mwenyewe.
Na kwanza tunaongea Kiswahili au tunaongea Kikuyu wenyewe.
Yeah, lugha mnasikizana.
Si tuambizane tu pembeni au nje ya tenti.
And that is the thing. Wakenya tupendane na tukue na utu. That's the only thing that I can say. Everywhere Wakenya, yeah.
Na kuna swali la mwisho nataka niulize tu ambalo ili litakuwa la kufunga.
Yeah.
Shuleni wanasemaga mnaenda watu 90, wanaoshinda ni mmoja. Masomo au maisha, ni kipi unataka mtu ashinde?
Yeah, ni kweli.
Unataka ushinde kimasomo, unataka ushinde kimaisha? Ni
Kimaisha. Kimaisha. Kwa sababu the main reason why mimi nasema kimaisha, mimi yes nilifika form 4, course nikasoma tu driving.
masomo.
That's all. So hata vitu nilisoma nini huko hazinisaidii kwa sahi, but mimi siwezi ambia mtu asisome ama asisomeshe mtoto wake.
Hapana. Mtoto aende shule.
Mtoto aende shule vizuri hadi mtoto asikuwe kama mimi.
Aende mpaka university hata ikiwezekana.
Jaribu kupea mtoto wako elimu. Elimu ndio the only thing that you can pay, you can give a kid ni masomo peke yake.
Ndio. Kabisa.
So my dad alijaribu yake na akaniachia hapo. So masomo ni ya maana, lakini mimi kwangu kwa sahi na wengine 99 others sioni hizo vitu tu zikitusaidia. Juu kama sahi mwenye tulikuwa tunasoma naye class 8 mwenye aliperform better, shida inamkula.
Better.
But mimi siwezi brag, it's all about God.
It's about God.
Yeah.
Na dedication.
Na, yeah, unaona kujituma si kutumwa. So mahali mtu wako fanya kazi, jitume, usidharau mwenye mlikuwa mnasoma na yeye ambaye ako pale Kenya hana lake, jua ni God alikufungulia njia.
Ndio.
Sometimes I tell these single mommies and single lady, single mommies, house managers.
Kwa ndio.
I always mimi yani maneno yangu inatoka tu house manager, house manager.
House manager,
So hawa watu, for example, kwa mfano mzuri sana Zablon, time waliachwa, most of the cases mimi nasikianga kwao, mtu aliachwa na baby daddy kama leo ama akiwa na mimba, after kuzaa ama kukaa miezi kadhaa akapata job ya Gulf countries.
Ndio. Akachukua pata job.
Huyo ni Mungu aliingilia kati.
Alintervene.
Yeah, God intervene. Akaona huyu kijana, huyu madam amezaa hatapata shida sana, akafungua njia. And that's why mko hapo mahali mko. So always remember there is God in heaven, no matter the situation. Yeah, that is the thing.
Safi. Departing shot kutoka kwako. Unaweza kuongea nini ile departing shot ambayo mtu akisikiliza anasema hapo jamaa aliongea? Na ukimaliza hiyo uambiwa subscribe kwa channel na wa subscribe pia kwa channel yako ya Young Daddy pale YouTube, si ndio?
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Unajiita Young Dad pale YouTube.
Okay, so guys, ile kitu mimi naweza waambia kama team Young Daddy, watu ambao mko Gulf, if you want to survive and to do something back home,
Ndio. Ndio. Ndio.
make sure uko na sacco una save nayo. Kuna mtu ambaye una trust mama lakini sasa story mahali tumefikia, pesa yako jitrustie wewe mwenyewe, ikae kwa account yako.
Hata mama huwezi trust.
If kama unaweza you want to do something back home, and that nimekuwa nikifanya time nilikuwa na baby mama, kuna online.
Ndio.
I always sometimes I gift my mom through online things.
Ndio.
Pale Tuskys ukiingia kuna app. Ukiingia kuna apps mingi, apps ni mingi, unaingia pale online na nimekuwa nikifanya hizo vitu. Hiyo kitu inafikia hadi mtoto wako kama ako Murang'a, Nyeri, Kisumu, wapi.
Tamfikia.
Unaelewa?
Ndio.
Unaingia pale online, hiyo kitu inafikia mama yako.
There is another December I surprised my mom. Hiyo kitu inafika pale, my mom akapigiwa simu Tuskys, kutoka Tuskys na pick up mpaka mahali mamangu anaishi Dandora, nikapigiwa na video call, "Mom, imekufikia?" Eh, madhi akasema eh, na nikalipa. The same thing, unataka kununulia mtoto wako viatu, nguo, hizo apps ziko. Kwa hivyo situmie mtu pesa ati brother sijui nini. Sometimes kuna watu ni kwa sababu wanakujanga kwa life yangu.
Ndio.
Wanasema mtu alitumia mama yake 500 anunulie mtoto kiatu ya 500, lakini anabaiwa ya 150.
Hiyo 350 inawekwa kwa mfuko.
Yeah, kiatu unajua huyo kiatu ya 150 nyingine ya plastic ambayo ukivaa jua iwake inakuwa moto.
Inakuwa moto, miguu inaumia.
So mi ile kitu
Na wewe uko unaumia na joto na mtoto wako anaumia na joto nyumbani.
yeah, so ile kitu mimi naweza waambia, pesa zenyu msitrustie mtu. If you want to know more about apps, make sure you follow me, come to my DM, niulize, "Young Dad, unanunua na app gani?"
Ndio.
Nitakuelekeza. Another thing, Zablon Loy Show. Huu ni best yangu, hiyo ni YouTube. Ukienda pale YouTube utapata more knowledge na masomo mingi sana pale.
Kabisa. Ya sababu tunaletaga watu kama nyinyi ambao mnaongea ukweli.
Yeah, tumekaa kaa hapa tunaongea ukweli. Mimi sitaki kupoteza mtoto wa mtu.
Hapana, straight forward.
Tuko hapa tusaidiane. Are we together, guys? Si useme hiyo app hapa. Ziko mingi, sikumbuki sasa, nimeziandika mahali. Unajua ukikuja tu kwa DM yangu nitakuandikia. Simu kwa 234. Ukikuja tu kwa DM yangu nakuandikia zote kama tano, colors. Kwa DM hakuna story nyingine.
Sawa.
Salon kama vile nimesema, mimi ukiniona kwa DM yako, sijakuja tuongee story za ujinga.
Hapana, ni business.
Ni business and they know. Kuna wale wanakujanga kwa DM ya Daddy, yeye itakuwaje nini? Nawaelekeza, mimi si uko hapa tuongee story za ajabu. Ukiniletea story za ajabu na kuleta hapa kesho.
Safi.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akubariki sana bro, na nashukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru sana na tuko pamoja.
Na karibu sana. So unaona sasa hivi tunakaa tu karibu. Ukiwa na customer unataka tushare, unaniambia mzee kwa sababu tushare hiki ka story kwa mahali tunakuja tunakashare.
Yeah. Ni ukweli. Sure.
Na story na maisha yanaendelea na watu wanaendelea kubambika.
Yeah.
Na kama mtu hajasubscribe kwa channel yangu, please do subscribe because subscribing is more important. But mostly important, prayers.
Yeah.
Because prayer change things. Wewe kama uamini maombi yanabadilisha vitu, shida ni yako.
Ni ukweli, sure.
Mwenyezi Mungu anabadilisha. Sisi tumetokea maisha ya chini sana, lakini leo hii Mungu amesaidia.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Kuna mahali ambako singejua kwamba kuna siku ningeweza kulipa nyumba ya 40K au 100K au 70K, lakini leo Mungu amesaidia.
Ni ukweli, sure. It's all about God, to trust in God. Yeah. Ni ukweli.
May God bless you and have a great time.
Yeah.
Kama you subscribe kwa channel yangu, please, Young Daddy waambiwa subscribe pale.
Yeah, so guys, make sure uko hapo umeniona Young Daddy wetu, make sure you follow Zablon Loy Show YouTube, na pia mimi niko YouTube, eh. Najitanga Young Single Daddy.
Young Single Daddy.
Young Single Daddy pale YouTube. Ukienda pale YouTube utapata mambo mingi. Stori zangu ziko pale za story kama baby mama what happened. Story yangu iko pale YouTube, Young Single Daddy, eh. Young Single Daddy pale YouTube. Mimi nawapenda sana Team Saudi Arabia, Team Lebanon, nawakumbuka sana kwa maombi. Hakuna siku mimi nitawasahau. Siku yote mimi naomba, I always remember you na hamtajakosa na hakuna siku mtagonjeka. And that's all. Have a good day, kwa sababu tushaingia, tuko siku ingine. Na leo niko off day, niko pale TikTok 24/7, leo niko off day. Kuweni na siku poa, na mimi nawarank tu sana from inside my heart, eh. Big up, big up.